Kuna makaburi hayazungumzi. Na hii ilitangulia Sayyidina Ali pia bin Abi Talib, safari moja alikwenda makaburini na watu akawazungumza, wauliza, hakuna wajibu. Akaambia wallahi lau wangejibu, manake aliwauliza swala moja tu, ma akhbarukum, tupeni habari zenu, ya ahla alquburi, ma akhbarukum, e watu wa makaburini, mna habari gani? Ama akhbaruna, mwataka habari zetu? Yale majumba mlioyawata yashagawanywa, wale wake mliowata washaolewa, wale waume mliowata washaoa, wale vijana hata habari hawana kama walikuwa na baba, wale ndugu hata hawakumbuki tena tulikuwa na ndugu yetu. Rongo tu siku ile ulia brother brother bro, shasahau. Haya, na nyinyi nipeni habari zenu huko huko, kuna habari gani? Sayyidina Ali akaambia wallahi lau wataidhinishwa wajibu, watawatuambia neno moja tu, fatazawadu fa inna khaira zadi. Bas bas, jamanini, sisi twatamani hata sijida, hata kuswali raka nne sijida twatamani turuhusiwe. Fatazawadu, tengezeni zawadi ya akhira, fa inna khaira zadi taqwa. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz asema, akapiga magoti pale makaburini, akaanza kusema ataitu alqubura fanadaituha fa aina almu'azzamu walmuhtakar, nimejia makaburi nikayazungumza, wako wapi wale wadosi? Wako wapi wale maskini? Mimi niko makaburini hapa, wa Mshomoroni ni upi? Wa Kizingo ni upi? Wa Mshomoroni ni upi? Sijui mita wa Kongowea ni upi? Wa Nyali wapi? Leo hebu tuonesheni wale wakivaa suti na wale walikuwa wakitembea na hami, tuonesheni. Subhanallah. Aina almu'azzamu wa aina almuhtakar? Ule alikuwa hapawezi kupanda matatu mpaka apande Mercedes Benz yake, mpaka apande cruiser yake. Uko wapi leo? Na wale walikuwa wakipanda matatu na tukutuku. Wa aina almudhillu bisultanihi wa aina almuzakki idha maftakhar. Yule alikuwa akinyanyasa watu, akijigamba na ufalume wake, akijigamba na pesa zake, uko wapi leo? Wa aina almuzakki idha maftakhar. Yule apenda kujiproud, kujigamba, mimi nimefanya, mimi nimefanya, mimi nimefanya, mimi. Uko wapi leo? Tasawau jami'an fama mukhbirun, wamelingana wote, hakuna hata mmoja aweza kuzungumza kuleta habari. Wamatu jami'an wamata alkhabar, wamekufa wote na habari zao pia zimeondoka. Taruhu wa taghdu banatu thara fatamhu mahasina tilka suwar. Huya wakiondoka vijana wa kitajiri, mabinti wa kitajiri, na ondokao hufutwa ile athari yake, hakuna tena tayo. Kulikuwa na mboko hapa, kulikuwa na toto hapa, kwisha kwisha kwisha. Angalia utakuwa mwimbaji, si matatu zote zitamchora. Baada ya siku mbili tatu kifa tutafutwa ndikwa mwingine, khalas kwisha. Na ya reti ingekuwa imekwisha, hakuna hisabu baada yake. Yule mmoja aliuliza akasema, mimi nataka kujua huyu Imam Shafi wakati wake alikuwa hakuna mkimbiaji bora, kuna marathon bora, kuna football bora, hakuna sijui nani bora. Mbona kumbukumbu hatukuwekewa wale matajiri le bilionia wakati wa Imam Shafi nani? Ule bilionia wakati wa Imam Malik nani? Ule bilionia wakati wa Imam Ahmad nani? Ule bilionia wakati wa Imam Abi Hanifa nani? Mbona hawajulikani? Mbona hawa wamejulikana na walikuwa hawana chochote? Walikuwa na Mungu. Fadhkuruni, mkinitaja mimi, mkinitangaza mimi na mimi nitawatangaza. Mkinitangaza mimi na mimi nitawatangaza. Hapa Mombasa kulikuwa kuna watu kila saa hutaywa wao, kila siku hutaywa wao, kila wakati hutaywa wao, yo wapi? Lakini kuna watu mpaka leo utajo wao haumaliziki. Kwa sababu gani?
Hauwezi kumalizika kwa sababu utajo wao umefungamana na utajo wa nani? Kumtaja Mwenyezi Mungu. Saa zote wao ni watu wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ukimtaja Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hukutaja. Man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in a'la khairun min mala'ihi. Yeye ametukua ahadi, ukinitaja mimi kwenye watu, mimi nitakutaja kwa watu bora zaidi kuliko watu walionitaja mimi. Faya sailan an unasin madhaw. Umar bin Abdul Aziz ajielezea mwenyewe, mwenye kuuliza kwa watu ambao kwamba wamemalizika, watu wamekwisha, watu wamekufa. Ama laka fima madha mu'tabar, huna mazingatio wewe kama hawa waliondoka hawataji tena, na wewe utaondoka na hutotajwa tena kama huna la kutajiwa. Una mazingatio gani wewe katika haya maisha haya? Siku zote sisi twenda makaburini. Ushafikiria kuwa siku moja na mimi nitakuwa hapa? Huyu waishi vipi? Na wenyewe Waarabu waliweka msimu wakasema, kunyamaa au ukimya haimaanishi kwamba mambo yote yako sawa sawa. Alhudu huduu almaqabiri la yushiru ala anna kulluhum fil janna. Kule ukienda makaburini ukasikia kimya, usikii lolote, haimaanishi kwamba wote wako peponi. Mungu ameweka sisi tusisikie zile zinganga tu, lakini lao tungesikia hakuna angeja, licha kuja pa ardhi karibu ya makaburi, hata kuketi karibu ya makaburi bure hawangeketi. Basi tu Mungu stara yake, rehma yake. Lakini lao angeyua, maana kuna watu mpaka ardhi za makaburi hujepa. He salala Muhammad, hata makaburi wewe yataka bado tu hutosheki. Na hatari ni kama haya aliyosema huyu, falau anna idha mitna turikna, lao sisi tungekufa tutaatwa, lakana almautu rahatan kulli hai, ingekuwa mauti ni raha kwa kila anaoishi, khalas ameshakufa kuisha kuisha. Walakinna idha mitna bu'ithna, matatizo tukifa tutafufuliwa. Na kufufuliwa kama ilikuwa kufufuliwa haya ndani upia ingekuwa sahali. Wanusalu ba'daha an kulli shay, tutaulizwa details, kila kitu tuulizwe. Hiyo ndo matatizo. Thumma latusalunna yauma idhin, maana yake si kwamba utaulizwa neema tu, isokuwa neema, au utaulizwa kila kitu. Haswa hizo neema ndo utakao kuulizwa mwanzo. Umetekeleza haki yake, umeshukuru namna zitakiwavyo,